57 bado bao ni lile lile moja. Anakwenda kule, anadondoka kabla ya kufika kwenye mpira. Mwamuzi anasema hiyo ni penalty. Penalty ile. Salita Papi Kambale alidondoshwa kwenye box. Haina ubishi.
Kwa namna ambavyo Kenny Ali Mwambungu
Japokuwa pia picha zitatuonyesha kwa uhakika kabisa, lakini haibadilishi maamuzi ya mwamuzi hata hivyo.
lakini
Acha tuone.
tunaona Kenny Ali katoa pasi nzuri sana ambayo ilimfanya Kambale kuwa katika sehemu nzuri ya kuweza kubaki na mlinda mlango. Kwa hiyo mgongano ambao umetokea hapo moja kwa moja, mwamuzi amefunika pale kwa namna ambavyo
John Sagala alikuwa akijisukuma kwenda kumbana, lakini ikawa hakuna namna, na penalty inapigwa na Miraji Adam, yule ndio namuona pale mbele ya mpira. Miraji Adam, japokuwa pembeni yupo pia Salum Chuku, lakini yuko mbali na ule mpira. Na mpigaji ni Miraji Adam. Penalty kuelekea lango la Njombe Mji. Shafiki Batambuze naye ameongezeka. Keniali nyuma pale. Miraj! Bao la pili. 2-0. Penalty ile amemchambua goalkeeper Rajab Mbululo na ina wainua mashabiki wa Singida United hapa, wanashangilia kwa furaha kabisa. Bao la pili likitiwa kimiani kwa mkwaju wa penalty. Penalty iliyopigwa kiufundi isiyokuwa ya kishindo kikubwa cha bunduki inawekwa wavuni na Miraj Adam.
na ni utulivu mzuri sana ambao ameonyesha Miraji Adamu. Unaweza kuona goalkeeper wa Njombe Mji hakuwa na namna ambavyo abaki na uangalia tu mpira ukiingia wavuni. Ni moja kati ya penalty nzuri ambazo zinapigwa hapa katika uwanja wa Namfua, ambapo mfungaji Miraji Adam anaonyesha utulivu na kufunga bao zuri kabisa kwa Singida United.
Dakika 59, Singida 2 Njombe Mji bila. Hii ni Masika amekuwa na makeke mengi. Mudathir Chuku Salum, pasi gani tena lile? Pasi imepotea. Lubinda anampiga chenga goalkeeper, anapeleka mpira kule. Goal! Hili ni goli maridadi. Hili ni goli maridadi. Lubinda Mundia baada ya jaribu jaribu anakosa, sasa anaandika bao la tatu uwanja wa Namfua. Lubinda Mundia anamlamba chenga goalkeeper Rajab Mbululo, anaserebuka chini kule, akausukuma mpira wavuni kwa gula lake la kushoto na watu wananyanyuka juu kushangilia.
Alichokifanya Mbia ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba ni mchezaji wa kimataifa na ni mshambuliaji ambaye ana hadhi ya kuitwa mshambuliaji, kwa sababu unaweza kuona namna ambavyo amepata mpira ule, hakuwa na haraka, akamfinya vizuri goalkeeper na akausukuma tu kidogo kupeleka wavuni, kitu ambacho kinafanya tushuhudie bao lingine zuri sana katika uwanja wa Namfua kwa siku ya leo, kwa sababu kama angekuwa na haraka ingekuwa si rahisi kufunga bao, lakini kitendo cha kumfinya goalkeeper kimemfanya afunge bao kwa urahisi sana.
Ninavyowaona Njombe kwa hali ya mchezo ilivyo, kwa nafasi yao kwenye ligi, kwa hali ya mchezo ulivyo huu hapa unavyochezwa, wasipokuwa makini watafungwa nyingi, kwa sababu kwanza naanza kuona kwamba kufungwa kwa goli la tatu kumewakatisha tamaa sana.
Na wanaonekana kabisa kwamba kama vile
Kumewakatisha tamaa sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.